Perform. Itakuwaje president lazima kuwe two term bwana? Kwani ako na nini? President lazima aende one term unless he proves to us that he can perform. Kama umesikia hiyo sema Bwana Yesu asifiwe.
One time. One time.
William Ruto is going to be an example of president who will serve one term unless you perform.
Thank you.
Your guarantee for two term is not killing the young people. Hata wengine wataenda half term because hawa vijana wanakuja kwa bunge hawa. Hawa vijana hawa. Hakuna Gen Z anaenda kwa street again. We want to announce here. All the young people must join Kenya Moja movement. We want these young people in parliament so that in case there is a rogue leader who will be elected the president of the Republic of Kenya, these people will impeach that president. Wale wabunge bwana wanatuaibisha pale. Wanatuaibisha. Tunataka vijana waingie kwa bunge na tutawasaidia bwana, msiogope. Do not fear bwana. Mimi naitwa Caleb Amisi, kijana power. Mimi ndio ule mmesikia sijai kutana na William Ruto na hata sitaki. Na nimefurahia sana kwa sababu wakati nimekuwa nikikuja hapa all the way from Ruiru, nimeangalia mimea tupu hadi wakati nimefika hapa. You cannot even see a single house. We are sharing the same na watu wa Trans Nzoia. Wakati mbeberu alikuja hapa Kenya, he identified various places na ukuzaji wa mimea tofauti tofauti. Kule Trans Nzoia ilijulikana kama the bread basket of the Republic of Kenya kwa sababu ya maize growing, na mzungu akapatikana pale Kitale. Ukakuja hapa Githunguri tukapata sasa hapa ndio avocado growing. Ukienda kule Machakos unapata kule kuna matunda, si ndio? Ukienda Nyeri unapata kuna majani chai na kofi. Ukienda Kericho unapata kuna tea growing. Ukienda Coast unapata cashew nuts. Ukienda Naivasha unapata kuna flowers. That's why we called our country that agriculture is the backbone of our economy. But we ask a question, is agriculture still the backbone of our economy? And that's where the rain starts beating this country. Hii nchi ya Kenya haina minerals, haina oil, no petroleum. We cannot sell them to the world. But we can sell our agriculture to the world. Hivyo ndio nchi zinaendelea. And that's where we messed up. I dare say, if this team takes over the leadership of this country, we must have factories in each and every region. Hapo ndio tulienda mrama. Tuliingia kwa siasa za ukabila, tukasahau what is the backbone of our economy. Na sisi mnataka niambie Mheshimiwa Gathoni, because she has been into my constituents, and I want to thank the people of Githunguri. Watu wa Githunguri mpo? You do not know who you elected. You elected a powerful woman. Mujipigie makofi sana. Huyu ni ule kiongozi haogopi, amekuja kwangu, watu wanampenda, wakamshangilia, akasaidia wamama wangu wale wa chini. She has been to various places. I'm here because of Gathoni Wamuchomba. This is my first time kufika hapa Githunguri tangu nizaliwe. Nipigeni makofi. Na Mheshimiwa Gathoni, the reason why it's my first time ni kwa sababu hii nchi imedanganywa, and I want the people to listen to me. Sisi tulikuwa wakati watu wa Azimio, Tuna campaign, tunafika pale Githurai. Hiyo ndio mwisho yetu. Hatukufika huku. Kuna wanaume hii nchi wamegawa hii nchi ati you must be a tribal kingpin, alafu mnakutana kwa meza as tribal kingpin. Vijana wamekataa hiyo upuzi. Vijana mmekataa, mjakataa?
Ichidwe.
These tribe kingpins are the cause of our problems. Ati utoke huko umechukua jamii, ingine ametoka huko amechukua jamii, wanakutania kwa meza, wakikosana wananchi wanaumia. We must have one republic, indivisible Republic of Kenya, irrespective of where you come from. Huyu babu ukimwona unajua kabila yake kweli? Mkikuyu, si unaona? Babu. Huyu Sifuna kizungu mingi unaweza fikiria ametoka Washington. Unajua kabila yake? Huyu MP wetu Barongo, mwanabiashara hatari, anafanya biashara kila mahali na amepewa majina zote. Do you see any tribalism in this young man? Mimi nimekuwa number 1 Western mzima, nikaenda shule ya Starehe, nimesoma na wananchi wote Kenya mzima hadi Waturkana. If you tell me tribalism, I have not come close to tribalism. And that's why we are asking the people of the Republic of Kenya to let go of the tribal kingpins and allow young people to take over. Wananchi mnanisikia? Tuendelee tusiendelee? Vijana waendelee wasiendelee? Githunguri mmekubali hamjakubali? Na mkisikia tukisema huyu Ruto ni one term, we are not stupid, neither are we mad. We are looking at the future of the nation. Na sisi ndio tunaenda kuishi maisha. Wale ambao mmekaa hapa na nyinyi wazee, mtulize boli, mtuachie, nyinyi ndio mmetuletea hii shida zote, mtuachie kitu vijana sasa. Vijana we! Vijana we! Gen Z we! Watuachie wasituachie? Watoke wasitoke? Hata I want to tell Gathoni Wamuchomba, umejua mimi ni ule siwaogopi. Nimesikia ukisema ati oh, watupee nafasi Gathoni Wamuchomba, hata usinisongee, ngoja kwanza, kaa kando. Hii ni mambo yako na kusaidia. Hawa wazee hawatawahi kupea nafasi, ni lazima tuwatoe na nguvu. They will never give you a space, my friend. You are lying to yourself. Hata mimi ningekuwa na wazee kule Saboti, wakaniambia Wamalwa kijana nini what, nikawaambia kwendeni, nitachukua hii kiti. Nikachukua, my friend. I'm now elected on second term as a member of parliament. Na mimi nimechukua uongozi nikiwa 29 years. Nikawaambia nyinyi ndio mmefanya hii constituency ni mbaya. Mkileta ukabila, mimi kabila yangu kule Saboti hawapiti watu 500 and I was elected with 25,000 votes. Tribalism is practiced by weak leaders. Ndio wametuletea hizi shida zote. William Ruto, you are going to be the last tribal president of the Republic of Kenya. Kenya is going to change whether you like it or not. Na hawa vijana wabahatishi bwana, hatuogopi. Sawa sawa. Kama watu walinipea kura mara awamu ya pili, na mimi kijana mdogo, mimi ni mchezo kweli? Mimi ni mchezo? Tutawanyorosha, tutawanyorosha. Mnatupea ruhusa tuendelee, tusiendelee?
Tuendelee.
Wangapi wanasema one term? Tuone kwa mkono, one term.
One time, one time, one time, one time.
Hapo mmekataa ni one term. Na tuko na the reason why we say one term. You know you can be, hata unaweza kuwa president ambaye anaiba mali yote ya Kenya. Lakini ile kitu sisi tunaogopa vijana ni ile serikali inaua vijana. We fear blood.
Ichidwe.
Tunaogopa damu. Sawa sawa. You can do anything to a Republic of Kenya, but please, mambo ya kuua watu imetutosha. Hata juzi mmeona a lawyer, mtu ambaye amefunza hadi Sifuna hii kizungu anaongea, wakili alimfunza shule, anachapwa risasi in broad daylight.
And up to now hakuna mtu anakuja kusema we can investigate. Alafu mnasema Caleb akae tu anyamaze, ati anaheshimu wazee. Wazee wa gani hawa? Wazee hawa gani mnaheshimu? Hiyo heshima haijatosha bwana. Imetosha haijatosha? Ati tukae tu atukiongea wanasema wewe wacha kuongea mbaya, mzee atakasirika. Mzee gani? Wazee wako hapa ama wako? Wazee mko? Mmekasirika? Alafu si ndio hiyo? So hatutaki kunyamaza watu wetu wakiuawa. Juzi Were, ule mbunge anaitwa Ong'ondo Were, anachapwa risasi. Hadi saa hii mmaisikia ule mtu amchapa risasi ameshikwa? Is this the country we want to leave to our young people? Is this a country we want to bequest to our generation? That's why we say one term. One term. One term. One term. And we are going to make it the history kwamba any president who will come here after William Ruto, you will forever serve one term unless you perform. And William Ruto, you are going to be the example of the president. MCA, kuna MCA wengi sana wameserve one term kwa sababu hawakuperform, si ndio hiyo? Kuna wabunge wengi wameserve one term hawakuperform. Kuna magavana wengi wameserve one term hawakuperform. Kuna maseneta wengi wameserve one term hawakuperform. Itakuwaje president lazima kuwe two term bwana? Kwani ako na nini? President lazima aende one term unless he proves to us that he can perform. Kama umesikia hiyo sema Bwana Yesu asifiwe.
One term. One term.
William Ruto is going to be an example of president who will serve one term unless you perform.
Thank you.
Your guarantee for two term is not killing the young people. Hata wengine wataenda half term because hawa vijana wanakuja kwa bunge hawa. Hawa vijana hawa. Hakuna Gen Z anaenda kwa street again. We want to announce here, all the young people must